WAZO LAJUMA ni katika kitabu cha Luka sura 5 shairi la 4 hadi shairi la 6. Ndugu yangu katika Kristo, somo letu linasema Yesu amekukuta katika jangwa, huzuni imegeuka kuwa furaha. Katika mashairi haya kwa verse ya 4, Yesu ameonekana sasa, ameruhusu Petro afanye kazi kwa ile verse ya 4, sababu walikuwa wamechoka, anaruhusu afanye kazi kwa ile verse ya 4. Kuambie ndugu yangu, katika hali ya jangwa umeruhusiwa ufanye kazi, lakini Mungu atakukuta mahali pale ili aweze kutenda muujiza kwa ajili yako. Kwa verse ya 5, Simoni Petro anakumbuka mateso aliyopata katika kipindi cha jangwa, maana walishinda mchana mzima, usiku kucha, hakuna chochote walichopata katika bahari. Ndugu yangu, nataka nikuambia kweli, Mungu amekutunza, Mungu amekubariki na amekushindania majaribu, lakini ile hali uliyopitia ingali inaendelea, ingali inaonekana kwenye kichwa chako, lakini Mungu ameimaliza. Nataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo. Kwa verse ya mwisho ya 6, huzuni yako inageuka kuwa furaha sasa. Petro alipomsikiliza Yesu mara moja, Biblia inasema ya kwamba walipata samaki nyingi sana. Mungu anatukuta katika jangwa, tumusikilize. Katika hali ya shida unayopitia, umusikilize, atakuwa tayari kwa kujibu mahitaji yako. Nataka niombe pamoja na wewe ili nikutakie baraka za mwaka, ukielewa ya kwamba Yesu amekukuta katika jangwa, huzuni yako itageuka kuwa furaha. Nataka nikuombee. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na akupe neema. Bwana anyanyue uso wake juu yako na akupe salama. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.